Presentation. Karibuni wapendwa kwenye hii call. Kwa majina naitwa Madam Valeria Raphael Kibate, ni mkurugenzi wa kampuni ya Internet Revolution Partners, kampuni inayofanya research na kuhakikisha inafanya kazi na maexpert huko duniani wanaodili na masoko yanayopatikana kwenye internet, maana yake forex, cryptocurrency na teknolojia zingine zote zinazokuja. Maana yake tunawatafuta maexpert ili tuweze kufanya nao kazi. Vision and mission, naomba nikwambie ulioko mahali hapa. Lengo ni kutengeneza familia 1,000 ziwe milionea in dollar. Zinakuwaje milionea in dollar na tunazitengenezaje? Ni kwamba tunawapatia knowledge, skills zinazohitajika ili wao waweze kuwa digital entrepreneur mtandaoni. Together we raise by lifting others, na tufanye mambo makubwa kwa pamoja kwenye dunia ya kwetu. Internet Revolution Partner itambulike kwamba haiko Tanzania tu, bali ni muunganiko wa nchi tano ambazo tuliamua kufanya jambo letu. Serikali ilitupa kibali ili tuweze kutoa haya mafunzo. Sasa expert ambaye tumempata na kumleta mezani, tumejikuta mission vision na hata tunayoyafanya ni yale yale, na si mwingine ni Fidelity Group, ambapo utajiri wetu wa kutimiza malengo makubwa, tunavyosema familia 1,000 zikae sehemu moja, maana yake sio sehemu moja tu, it is our village, Internet Revolution Village, village ambayo ni kubwa, ambayo village itaenda kuwa na majengo 150 yenye floor 15 kwenda juu. You can imagine. Barabara nzuri zitapatikana kwenye hicho kijiji, magari mazuri yatapatikana kwenye hicho kijiji, miti mizuri ya maua na urembo itapatikana kwenye hicho kijiji, kumbi kubwa za mikutano na yani vyote vitapatikana humu, supermarket za kisasa ambazo hamjawahi kuziona zitapatikana kwenye hicho kijiji. Sijui nikwambieje, be the one kwa kunisikiliza. Wapi pesa tunaenda kuzipata? Ni kwenye Fidelity Group. Ni grupu, alisema ni grupu la watu watakaomwamini ili aweze kufanikiwa nao. Fidelity Group alivyoianzisha makao makuu akaweka Azerbaijan, na ni mwaka jana, mwaka juzi 2023. Lakini product zote alizonazo ni digital product, huwezi ukazishika mkononi. Tukisema token huwezi kushika, tukisema coin huwezi kushika, tukisema sijui NFT huwezi kushika. Kwa hiyo unavyoona hii dunia ni dunia mpya ya metaverse, na yeye ameamua kuweka dunia yake ya michezo kwenye hivyo vimashine ili waweze kuperform. Lakini kikubwa zaidi ni elimu tunayoipata ya kuhusiana na blockchain. Ndio maana tunakuambia iko hivi, Tanzania itabidi watutafute ili waweze kupata elimu sahihi ya blockchain, wanatakiwa kututafuta. That is our goal. Yani, I don't know it is when, but it will happen. Kwa hiyo basi, huyu ndo mwenye kampuni, ni kijana mdogo ambaye amefanikiwa. Mungu alimpa maono ya kuona kwamba maisha yako wapi. Aliamua kuhangaika na masoko makubwa duniani, soko la forex, soko la cryptocurrency, soko la stock market, soko la commodity market. Alihangaika soko la michezo, alihangaika na hayo masoko kwa sababu ndiyo yenye mzunguko mkubwa wa pesa. Unachokifanya ni technical analysis ya kuanalyze na kujua wakati gani niingize hela, wakati gani nitoe hela, zinaitwa kutrade. Kwa hiyo alivyohangaika na hizo akatimiza ndoto zake nyingi sana, ndoto za kuwa na real estate mji wa Dubai, mji wa Hawaii, mji wa Thailand, zote hizo ndoto akatimiza. Ndoto za kumiliki ekari na ekari kwenye nchi kama ya Dubai, you can imagine, hizo ni ndoto kubwa. Lakini ndoto zingine akasema it is not about trading online, I want to have physical business zinazohusiana na haya mambo. Ana kampuni ya kuimport copper and diamond kutoka Asia, Dubai. Ana kampuni ya tourism, magari makubwa mazuri yale ambayo unayasikia duniani mazuri ni ya kwake. Ukienda Dubai yatakupiki airport, yatakuzungusha. Yani ni kijana mmoja aliyefanikiwa, lakini ndoto yake final ilikuwa ni ya kumiliki blockchain system, na lengo kubwa ikiwa ni katika kuwaelimisha watu. Cha kwanza kabisa akafungua Limitless Academy, akasema kwenye Limitless Academy ninatoa elimu mimi mwenyewe. Ukienda kwenye website ya chuo chake kuna beginner course zote zimekuwa recorded, ziko kule, lakini ili wewe uweze kuwa expert anakupa live, masomo live ya kujua kutrade, metaverse, NFT, staking, launchpad. Haya ndo mafursa ambayo yako mtandaoni, lakini mission ya kwake kubwa kubwa ni community, yani Community iliyoungana kwa pamoja, yani unajua ule umoja na mshikamano ndio hicho anacho. Na huu umoja na mshikamano, hawa watu wote wawe successful, cha kwanza financially, waweze kuwa free as an individual, kwa pamoja tuweze kuelewa opportunity zinazopatikana kwenye dunia ya blockchain technology, kwa sababu blockchain technology ni internet. Sasa niambie, umeelewa internet, unaenda wapi? Maisha yako yanaelekea wapi kama sio kufanikiwa tu? Mission kubwa ndo hiyo, lakini vision ni kwamba wote tunaongozwa na belief. Cha kwanza, hata hii ndiyo principle. Ukisoma kitabu cha Mathayo, Unaambiwa ask, ukisha ask believe, ukisha believe you will receive. Kwa hiyo maana yake na yeye anaongozwa na belief. Everybody we will achieve financial freedom, kwa sababu wote walioko kwenye blockchain, walioko kwenye upande alionao na anakotupeleka, wote wamefanikiwa. Sasa kama wamefanikiwa, why not you? Kwa hiyo the vision is to make you millionaire in blockchain. Hiyo ndio vision kubwa alionayo. Sasa hii ni summary ya kinachopatikana ndani ya biashara ya kwake. Summary ni hivi, kwenye maisha unaambiwa hivi, ukitaka kubalance mlinganyo, uwe na passive income, uwe na active income. Passive income, money must work for you. Active income, you must work for money. Sasa kwenye ukiwa system yake alivyoitengeneza, unapata hizo income zote mbili. Kwa hiyo ukiamua kuacha kila kitu unachokifanya ukawa mfanyakazi wa kwenye kampuni yake, ninakuhakikishia kuwa milionea 100%, kwa sababu system yake inatema dola tu, haitemi Tanzania shilingi, inatema dola, inatema dola, inatema dola. Cha kwanza kabisa anafanya biashara za trading ambazo anakulipa 2% kwa wiki, na hiyo ni profit tu. Mkataba wa wiki 120 ukiisha, kurudishie mtaji wako. Lakini kikubwa zaidi ni zile product alizozijenga kwenye blockchain ambazo anakupatia baada ya wewe kuwa umenunua hivyo vifurushi, Eris Coin. Fursa unayoipata kwenye Eris Coin ni kustake. Kustake upate income ya kila siku, kila siku, kila siku, ulale unaamka, unaamka na coin ambazo hizo coin una swap sokoni, unauza, unapata hela mkononi. Lakini jambo kubwa, yuko kwenye ulimwengu wa michezo ambapo ana pesa yake, currency inaitwa BST. Wacheza michezo wote lazima wanunue hiyo currency, walipe kwa. Sasa kwenye hiyo currency amekupa fursa ya wewe kustake, kuzinunua mapema na kuzishikilia ili usaidie kampuni, usaidie ile pesa ipande thamani, muweze kufanikiwa wote. Hizo zote ni fursa kwa ajili yako ambazo zinakupa passive income. Imagine unalala unaamka, unaamka na hela kila siku. Mimi kila nikiangalia system yangu nasema, oh wow, my God, this is miracle. Lakini share anasema hivi, siwezi kula hela zote peke yangu jamani, wakati kuna watu ambao mmehangaika kuhakikisha mnajenga hii community kwenye nchi zote. Nyie watu, mimi nitagawana na nyinyi hela. Kwa hiyo mapato ya kampuni, the total revenue of the company, 30% ni mgao wa hiyo kampuni. Sasa sikia, wanaozifaidi ni akina nani? Ni watu ambao wamejenga community, wamefika cheo cha Sapphire, wanamiliki 1%. Wamejenga community, wamefika cheo cha Emerald, wanamiliki 2%. Wamejenga community, wamefika cheo cha Black Diamond, wanamiliki 5%. Wamejenga community, wamefika cheo kinaitwa Phoenix, wanamiliki 7%. Na kile cheo kikubwa kabisa kwenye hii kampuni kinaitwa Crown Eagle, ambacho wanamiliki 10%. Ndugu wasikilizaji wa kwenye hii call, tumefundishwa asubuhi ya leo mafanikio yanawapata wenye njaa, wenye kiu ya mafanikio. Sasa nakuuliza, hizi hela unamwachia nani? Na hali una ndoto na umri ulionao hujawahi kuzitimiza kwa kutumia njia zako. Mimi nakupa msemo wa asubuhi asubuhi mapema, if your way is not working, try this, you will see the result. Kwa sababu if this way is works for me, why not you? Lakini kwenye game zake amekupa fursa ya kukodisha hizo game, kisha kuwa nazo. Amekupa fursa ya kwamba zizae. Ukizaa hizo game, ukinunua hizo game, it is like you buy production machine which will produce every single year. You can imagine you generate revenue, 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 revenue. Na hizo games zinaitwa NFT. Ndugu, Naomba unisikilize vizuri ili uweze kufanikiwa. It is just a summary, hapo sijakuelezea kwa undani. Haya, summary nyingine ni kwa wale ambao tumeamua kuwa wafanyakazi wa hii kampuni, kwamba mimi ninavyofanya kazi na hii kampuni nimeamua kufanya kazi na system. There is no boss, there is no tax, there is no, I enjoy people I work with. There is, I enjoy community, I travel wherever the world. Yani those bonus zinapatikana kwenye kumfanyia kazi. Kwa mfano mwezi wa pili tunayo trip ya kwenda Dubai. Mwenye kampuni analipa kosti ya alichotuandalia ni dola 3,800 kwa mtu ambaye anataka kwenda kuenjoy vyote alivyotuandalia, lakini yeye anatoa bure endapo tu umeamua kufanya kazi ukamletea wateja wa kuweka mitaji ya 10,000 10,000, wawili tu wanakutosha kwenda Dubai. Lakini hao wateja wanaoweka dola 10,000 10,000, dola 10,000 10,000 kwenye biashara, yeye naye anawasafirisha, wanaenda kuonana na yeye mezani. Ladies and gentlemen, siku ukikaa meza moja na huyu bilionea anayeitwa Zaki Hashim, ninakwambia utaelewa kwamba hey, mimi nilikuwa sijawahi kuwa na ndoto kumbe. Ehe, utaelewa maisha yanaenda wapi. Kuna bonus, bonus, bonus. Nakwambia ukiamua kufanya kazi na hii kampuni, kampuni inalipa maximum payment per day 45%. Utazipata wapi? Tuanze kuzijumlisha, 10% za hapa, 10% za hapa 20, 5% za hapa 25. Haya, asilimia ngapi? Asilimia hizi zingine hizi ni 90 kutoka kwa ile pay plan. Kwa you can imagine, zote hizi ni kwa ajili yako, lakini kikubwa zaidi ambacho mimi kinanisisimua na kinanipa motisha ya kufanya kazi ni hizi bonus za coin zinaitwa Eris coin ambazo tunazipata na tunalipwa kwa miaka 15. Imagine now I'm 40 years, nikijumlisha miaka 15 nitakuwa na 55. Hey, na I pray God anipe hiyo miaka yote, hiyo miaka mimi na Rex maisha. My goal is to travel kila nchi iliyoandikwa hii duniani. That is my goal, that is my, yani ndo nitasikia kwamba mimi nimeishi. Kama unajua uko kwenye hii call na unatamani maisha hayo, please and please join me, let's move forward. Sasa ona hizi zawadi: iPhone, magari, penthouse nje ya nchi, boti cruise. Hivi haya maisha nani anakupa jamani? Nani anakupa? Kija kwenye hii kampuni utapata haya maisha na utaenjoy. Sasa twende kimoja baada ya kingine. Kwenye Limitless Academy anakufundisha how to get profit in trading. Ukiona haya mistari, sio mistari, hii ni system. Kuna wanaonunua, wanaouza. Kwa hiyo unajifunza namna ya kuweka hela huko, unajifunza trading ya nini, ya forex, ya kutrade NFT, ya kutrade cryptocurrency. Nikwambie tu ukweli, soko la forex lina mzunguko zaidi ya trilioni 7 dola za Kimarekani zinazunguka per day, per 24 hours. Hizo hela unataka uende kuvuna hela wapi? Kuwa na knowledge, kuwa na skills, kuwa na experience, kuwa na internet ambayo ni stable yenye speed ya 5G na kuendelea, kuwa na news zinazoendelea kwenye, kwa sababu ndio zinazo affect masoko, wewe utaweza kuwa the winner kwenye hayo masoko. Lakini tukija kwenye soko la NFT, huu ni ulimwengu unaokuwa kwa kasi. Metaverse. NFT ni soko ambalo lina print billions billions, limefika trilioni sijui ngapi juzi kati hapa, ni soko kubwa sana. Sasa wewe unataka uende wapi? Soko la cryptocurrency trilioni 3.7 lina mzunguko wa pesa huko mu. You need knowledge, eh? You need skills. Hivyo ndio unavyovihitaji ili uweze kuperform. Na mwenye kampuni anakuambia I'm here for you guys, eh? We are in Limitless Academy where we learn with $100. You pay $100, you earn. You learn where you are earning money from this market. Jamani, 24 hours. Wakati wengine wanalalamika bururani haijatokea, jamani, bururani imetutenda sisi, mwenzenu tumetengeneza pesa. Anakuonesha ndo hii live guidance ya kutrade. Weka hela zako hapa, weka hela zako hapa, weka hela zako hapa, you print money, you print money like crazy. Hayo ndo maisha ambayo tumeendelea nayo, wakati wengine wakiwa wanalalamika lalamika lalamika. Sasa ona, tukisema soko la NFT, hawa ndo waanzilishi wa NFT. Kwa mfano tukisema blockchain ya coin, pesa za kimtandao, waanzilishi ni Bitcoin. Lakini tukisema NFT, hawa ndo waanzilishi. Haya ma NFT yalikuwa yanauzwa dola 150, dola 500, dola buku miaka ya 2020, wakati watu wakiwa kwenye corona hawana matumaini ya kuishi. Wenzetu walikuwa busy wana innovate vitu kwenye mtandao, wakagundua Kwamba digital certificate, biashara zote ambazo ziko mtandaoni zinatakiwa kuwa na certificate of ownership ambazo ndo NFT. Haya ni mapikicha. Mapikicha yote yanatengenezwa kwa limited supplier. Maana yake kwenye haya mapicha yako 10,000 peke yake, lakini waliobahatika kuelewa haya mapicha ni asset, wametengeneza utitiri wa hela mwaka 2022. Ona hili likauzwa milioni 18, hili likauzwa milioni 21, hili lenye sigara hili la mtu anavutavuta hapo likauzwa milioni 27. Imagine ungekuwa umenunua dola buku tu likauzwa hivi, wewe sio milionea? Kwa hiyo unaambiwa hivi, ukiwekeza mtandaoni, maana yake anytime, any moment, anything can happen to you. Unalala maskini, unaamka bonge la tajiri. Kwa hiyo sasa, kwa nini unafundishwa NFT? Ni kwa sababu mwenye kampuni amejenga michezo kwenye blockchain. Michezo yake inaitwa Beast Ball. Ana timu 4. Ukishamiliki hizi timu, maana yake amezijenga pamoja, zina cryptocurrency. Imagine wacheza magame wako duniani kote. Sasa atumie currency ya nani wakati kila nchi ina currency ya kwake? Kwa hiyo because of technology, maana yake alitengeneza currency ya kwake, token ya kwake ambayo wote tunaotaka kuua kwenye huu mchezo tununue tucheze huu mchezo. Kwa hiyo wamiliki NFT wanapata fursa ya kucheza game, wanapata fursa ya kukodisha, wanapata fursa ya kubreed. Sasa kwa nini unafundishwa hizi NFT? Kaa ukizielewa, na yeye amezitengeneza kwa uwezo wake, kwa sura zake na kwa namna kila NFT na maelezo yake ametengeneza sasa, ili wale wasio na niliu, wasiokuwa na information kama sisi waweze kupigwa. Waweze kupigwa. Ziko 12,000. Ukiwa na hizi ukinunua kwenye huu mzunguko wa 12,000 peke yake, kaa ukijua umepata fursa ya kukodisha, umepata fursa ya kuzalisha, umepata fursa ya kuuza na kutengeneza pesa na kupata royalty income, umepata fursa ya kucheza game. Vyote hivi vinakusubiri wewe ili ufanikiwe. Sasa nakuuliza, kama una NFT unawaza nini? Imagine alivyozitengeneza. Common breed ni wale viraza viraza. Ukinunua mmoja tu maana yako utalipa dola 300. Rare breed ni dola 600. Legendary breed dola 700. Huyu ni normal player kwa sababu rare ni normal player kwa sababu at least anazo nguvu, anaweza akashinda. Ila huyu ndo superstar. Superstar huyu hata kwenye kubreed ana breed watoto wengi. Kila baada ya mwezi mmoja na siku 5 ana breed mtoto. Ana breed, ana breed. Sasa imagine it is like umenunua ardhi, kila mwezi unajenga nyumba, kila mwezi unajenga nyumba, kila mwezi unajenga nyumba. Kama nyumba moja ulikuwa unaikodisha 500,000, ukijenga nyingine income imeongezeka zimekuwa milioni, ukajenga nyingine income imeongezeka zimekuwa milioni na nusu, ukajenga nyingine hivyo, kwamba sasa na kadiri hawa babies wanavyoongezeka, maana yake unapata NFT wengi wa kukodisha na kuprint hela nyingi kila siku. Kwa hiyo ladies and gentlemen, hakikisha unamiliki hizo NFT. Lakini kingine ni mchezo wake. Nimekuambia wote wanaocheza game wana win coin. Coin inaitwa BST. Hiyo coin kwenye blockchain yake ziko milioni 50 na zenyewe amezigawanya kadi ndani ya game. Game amefiksi 32% ya hizo coin ambazo ziko milioni 16 zipo kwa ajili ya wacheza magemu, wacheze, wanawini, wanauza sokoni. Haya sasa niambie, siku hiyo nimecheza kama nimewini coin 1,000, nikaamua fursa. Ukisha miliki hizi coin, fursa ni kwamba uweke staking. Ndio maana ya hili neno staking, uweke fixed. Sasa hapa na washauri watu wote, fixed unayotakiwa kuweka ni ya mwaka 5, kwa sababu ukiweka ya muda mfupi miezi 6, mwaka mmoja, unakuwa unapata coin chache, si unaona? Lakini anayeweka miaka 5 anapata coin nyingi. Sasa imagine mwenye kifurushi cha dola 10,000 akaamua kuweka miaka 5, maana yake kila siku anapata coin 150 ndani ya miezi miwili tu. Coin zake 10,000 ameisha rudisha na hela ameweka mfukoni. Kwa hiyo business ya coin ni business inayokurudishia hela ndani ya miezi miwili, hela yako, mtaji wako umerudi, halafu maisha mengine yanaendelea kwa miaka 5 uliyochagua au 15 au ngapi. You earn every day, you earn every day. Ni kwa taarifa yako, sasa hivi hii coin inauzwa dola 1. Sasa niambie, kama mpango mkakati ni kila baada ya miezi 6 ipande, bei ya kwanza itakuwa dola 10, bei ya kwanza itakuwa dola 10 ya kuuza wawekezaji, bei nyingine 50, bei nyingine 100, bei nyingine 1,000. Niambie, unamiliki coin mara 10,000, mara inafika dola 1,000. Do you know how much money you are going to print? You will print 10 million. Sasa mimi nikifika hapa ninarudi sasa kwenye principles za kutrade. Principles za kutrade.
Ili niweze kutrediwa na broker, mtaji wangu niwe institution, natakiwa kuwa na mtaji wa dola milioni 10. Kwa hiyo wote tulioko huku tunafundishana namna ya kutafuta mtaji ili tutoe hizi headache kwamba tumefundishwa tuende kutrade wenyewe hizo headache. No, I hire somebody ambaye ni broker ana trade for me kama zake alichokifanya. Yani jamani, kwenye maisha financial freedom ni kitu cha msingi sana. Kwa nini unafundishwa hizi coin? Ni lazima ujue kwamba kuna michezo mingine yenye coin vile vile. Hii yote unayoiona hapa yote ni michezo na imeperform vizuri, imeingiza millions millions of hela money. Sasa kwa nini za kwake zisiperform? Ndio maana anakuambia you guys, I will make you millionaire in blockchain. Imagine kwa watu wanaomiliki share. Hii kampuni itoe mgao wa dola wa asilimia 30, alafu kwenye huo mgao kuna 1%, kuna 2%, unazo 5, unazo 7, unazo 10, utakuwa wapi my dear friend? Kwa hiyo listen to me ili uelewe namna ya kwenda kufanikiwa kwenye hii kampuni. Mlango wewe wa kumiliki hizo coin, mlango wa kumiliki hizo games ili upate mafanikio yote niliyokuambia, mlango ni huu hapa, kuhakikisha unalipia ada ya elimu, ambacho hicho kifurushi cha ada kinaitwa Storm cha dola 100 tu, ambazo ni 180,000 mpaka 300,000. Ukishalipia hii, maana yake wewe umepata mlango wa kuweza kununua hizo product za kwake, umepata mlango wa kusoma, umepata mlango wa vyote vinavyopatikana kwenye hii kampuni ambavyo nimefanya nini, nimekufundisha. Lakini mlango huu huu unavyoamua, mimi naleta watu wa kusoma kama mimi, wa kupata faida kama mimi, ameweka pay plan. Maana yake watu wote unaowaleta utalipwa 30%. Wanaoletwa na watu wako tunawaita L2, unalipwa 10. Aya, kadiri wanavyoletana 15, 20, 5, 4, 3, 2, level ya 8 mpaka ya 18 1, level ya 19 mpaka ya 20 5 5. Sasa hapa ukitulia ukapiga mapato ya timu mbili kulia na kushoto, kwamba kila mtu akaweza kuleta watu wawili tu. Kwa hiyo uko hapa kama hujawahi kufanya network, nakwambia fanya network, waambie watu wako bring two people in business, bas it is enough, you can earn a lot of money. Hapa kuna zaidi ya dola milioni 8 zimetulia hapa. Sasa kwa nini niende kucheza kikoba kisichokuwa na system wakati kuna kikoba chenye system kinanilipa chenyewe? My dear friend, if you are hungry you will succeed in this business. Haya, kingine, mlango wa pili ni wewe kuchagua kifurushi kwamba umemwamini mtesti akutredie akulipe 2% ya mapato kutoka kwenye biashara. Basi wewe utafanya nini sasa kwenye hizi furushi? Maana yake chochote utakachokichagua hapo 2%, the higher the package the higher the 2%, maana yake utapata kubwa. Maana yake iko hivyo, nikilipwa 2%. Kwa hiyo unaona mwenye dola 1,000 atalipwa dola 20, lakini mwenye dola 100,000 analipwa 200. Kwa hiyo the higher the package, malipo ya 2% yanakuwa kubwa. Hizi zote hizi unazoziona ni faida. Kwa lugha nyepesi, kwa mkataba aliokupa wa wiki 120, maana yake unapewa faida ya 240%. Utaipata wapi? Na wakati huo urudishiwe mtaji wako. Lakini akaenda beyond kwamba wale wote wanaoweka vifurushi vikubwa vya kuanzia dola 2,500 kwenda juu mpaka dola 100,000 anakugawia Eris coin nyingi. Hizo Eris coin anazokugawia, you can imagine, mwenye dola 100,000 anapata 375,000. Huyu mwenye dola 50,000 laki na nusu, laki na 75,000, 30,000, yani alafu ulale uamke, uamke na hela. Nikikuonesha za kwangu utasema hii yerewe Valeria, you will build that village alone. Na that is my goal. Either you are with me or not, that village must come into reality. He. Nikufundisha tu, mimi kazi yangu ni kufundisha. Haya, sasa iko hivi, kumbuka umesha faidi 2% ambazo zinakupa faida ya wiki 120 urudishiwe mtaji wako, lakini ulichobaki nacho kwenye kila furushi ulionunua, maana yake umebaki na coin. Hizi coin utalipwa na utalipwa kwa mwaka, kwa muda wa miaka 15. Kwa hiyo hapa tunasema come and secure your future. Yaani usikae unalialia njaa, maisha yamekuwa magumu. Hapana, no, try this. If your ways is not working, try this. Na kingine naweza nikakwambia the money you are looking for every single day, the money is in this business. Don't avoid it, do it, you will see. Sasa basi, Tumzungumzie mtu mwenye kifurushi cha dola 10,000, maana nakipenda sana na hawa ndio wateja wangu, wanadundika mizigo ili tuende wapi? Dubai. Maana yake anapata coin 30,000 ambazo zinamlipa coin 200 kila siku. Kwa mwezi mzima ni coin 6,000. Mpaka mwaka unaisha ana coin 72,000 ambazo ni sawa na BST 720, ambapo mwaka mzima unaisha BST itakuwa inauzwa dola 50. Chukua 750, 720 zidisha kwa dola 50, ndio utajua kwamba huyo mtu atakuwa amevuna dola ngapi. Zipeleke kwa Tanzania shilingi, ndio utajua kumbe maisha yapo na you will earn this money for 15 years. Mungu akupe nini? Fanya maamuzi leo, achana na maisha magumu. Sasa tuna passive income tumemaliza, tunakuja kwenye active income. Maana yake nipo kazini natafuta wateja wa kupata faida zote hizo nilizokufundisha. Cha kwanza nitakachokipata kwa kila mteja anayefanya maamuzi ya kununua hivyo vifurushi, mimi nina 10% zangu zimetulia. Nimempata wa buku 10 kama nilivyosema, buku moja iko kwenye akaunti yangu. Hizi ni milioni 3 eti zimetulia pia. Ukiuelewe maana ya instantly, ni system inayonilipa hapo hapo. Haya, lakini kingine kikubwa ni ile system jinsi alivyoitengeneza. Kila mtu anayeingia ana timu mbili, ya kulia na kushoto. Sasa kwenye hizi timu kuna timu bonus ambayo wote wenye vifurushi vidogo wanalipwa 5%, wenye kifurushi cha buku wanalipwa 7%, wenye kifurushi cha buku 10 kwenda juu wanalipwa 10%. Kwa hiyo mimi nimejiposition mapema, vifurushi vyangu ni vikubwa. Yaani nakwambia if it is comes to loss kwenye this company, who will get big loss is Valeria. But because the company is performing, who is getting big money is Valeria again. Kwa hiyo fanya maamuzi, maisha ni ya kwako. Mimi nimefanya maamuzi niweze kutembea. Kwa hiyo kwenye hii biashara, timu bonus ya kujenga timu, mimi nalipwa 10%. Sitaki kupoteza mapato. Sasa imagine, maana yake nimeleta kila mtu ana timu mbili. Huyu ni mimi, nina timu ya kulia, nina timu ya kushoto. Timu yangu ya kushoto imetengeneza dola 10,000, walioingia dola 20,000. Haya, timu ya kulia imetengeneza dola 25,000. Kwa hiyo tunaposema timu bonus inalipwa upande mdogo, na zikishalipwa zinafutwa kote kote. Hapa zitafutwa itabaki sufuri, zikitolewa na huku huku itabaki 5,000. Lakini siku hiyo nimeingiza dola 2,000 chap chapu, instantly, it is instant money. Kwa hiyo huku mtu akilalamika njaa, tunabaki tunamwangalia tu, rohoni unajisemea huyu naye ni mvivu tu, kwani system haioni inavyofanya kazi? Si afanye kazi apate. Haya, lakini tuliokufundisha maana yake ni nini? Sisi wote tuliojiposition kufanya biashara kwamba bring people in business, kila baada ya ukitana up mara 4 ya pesa yako, ukitengeneza mara 4 ya mtaji wako ulioweka, unatakiwa kurenew. Sasa basi kwenye kurenew akasema haina shida, wakirenew watu inaonekana wamenunua package mpya, you will get bonus. Sasa hapa ndo kuna crazy money. Saa nyingine unalala hauna hela, unaamka unakuta system inacheka, kumbe kuna watu wamerenew mitaji, wame expire, wamerenew mitaji, maisha yanafanya nini? Yanaendelea. It is another bonus, na hii ndio inayotusaidia kwenda rank, kwenda level. Lakini bonus nyingine anakutaka wewe uliyeamua kufanya hii kazi usaidie watu wangapi chini yako? Usaidie watu 14 chini yako wafanye unachokifanya. Ukiwafikisha hao watu 14 wanaofanya wewe unachokifanya, maana yake ni nini? Kazi zao utakuwa unalipwa 5% kutoka kwenye kila package wanayoweka. Maana yake anayetokea yeye ndo mwenye ndogo unalipwa 5%. Kwa mfano hapa kuna 10,000, hapa kuna 5,000, utalipwa 5% ya 5,000. Unaona kwenye hii laini ya watu wanne wapo kuna bonus ngapi? Wenye vifurushi vidogo ni 1,000 moja. Kwa hiyo maana yake na hawa utalipwa 5% ya 1,000. The same thing here. It is a good money. Sasa basi wapenzi, hapa ndipo kuna era ranks and reward. Tumezoea kufanya kazi kwenye mazingira ambako hawawezi kurecognize, wanasubiria tu ukosee wakutukane boya kama mbwa, mtu asiyejielewa. Lakini in this company small progress wanakurecognize na wanakupa zawadi. Ukiona hivyo vikombe siku zote waga ni vya ushindi. Ushindi wa kwanza ameweka ranki zake kama ifuatavyo. Ranki ndogo ni silver, ranki kubwa ni crown eagle. Zawadi ya kwanza unayopata ni coin ambayo ina value, inaitwa Eris coin. Utapata coin 100. Hiyo coin 100 ni sawa na BST moja, lakini unavyozipata usiuze, bonyeza neno staking, ila kila siku ulipwe. Maana yake Wote waliofika silver rank, kila wakilala wakiamka wanaamka na coin moja. Huo ni utajiri ndugu yangu. Kwa miaka 15 wewe unaamka na coin moja. Anayekuwa gold apate 15, anayekuwa jade apate 30,000, anayekuwa apate 75. You can imagine hizi coin halafu ulipwe kila siku, lakini bado wenye ranki kubwa unaziona kuna asilimia za shareholder kama nilivyokuambia, blockchain itaperform hapa. Mfano, chukulia mfano wa Binance, kama kwa siku anaingiza milioni 70, bilioni 70, mgao wa bilioni 70, mgao wa asilimia 30 ni ngapi? Alafu kwenye ule mgao upate asilimia zako hizi 1, 2, 5, 7, 10. Yoyote anayefanya hii kazi tunawaambia destination ni Crown Eagle, let's meet there. Kwa hiyo yule trainer wetu wa asubuhi, let's meet to the top, the bottom is overcrowded. My dear friend, kwenye business yetu to the top ni Crown Eagle. Kwa hiyo kila mtu hakikisha anafika Crown Eagle. Ngoja nikufafanulie inavyokwenda. Maana yake sasa, uwe silver umetengeneza wewe na timu yako mmeleta volume ya dola 6,000, dola 6,000 pande zote mbili, tayari umeshapata koini zako 100 ambazo zinakupa elfu moja moja. Haya, unavyofika gold maana yake ni nini? Umetengeneza wewe na timu yako point 20,000, 20,000. Cha ajabu, nikimaliza renki ya kwanza, hii ya pili inaniambia kwamba umebakiza hiki. Maana yake ni accumulative point from one rank to another. Ni system ya kipekee ambayo sijawahi kuifanya nayo kazi kabisa. It is my first time, na ni system ambayo ni user friendly. Ukweli kabisa hapa ninakuja kukubaliana na yeye ni kwamba huyu bwana kweli vision ya kutufanya milionea ni kweli kabisa anayo, ni pamoja na haya mambo. Akupe night tatu kulala Dubai, akupe coin 15,000 ambazo zinakupa coin 30 kila siku, you can imagine. Haya, na mwezi wa pili, mwezi huu unaokuja tunaenda Dubai. Wengine mkiwa wasindikizaji mmetaka wenyewe, kwa sababu tunasema tusijionee huruma, tufanye kazi. Jade upewe hii simu. Hii simu naitumia, naipenda sana, ina artificial intelligence ambayo naiambia piga kwa fulani, tuma message kwa fulani, mwambie hivi na hivi, fanya hivi. Kwa hiyo naweza nikawa niko na present hapa, ninaiambia ile simu ifanye jambo fulani na inafanya, maisha yanaendelea. Hii simu ni good phone kabisa, lakini kikubwa imeambatana na saa yake ambayo kinachofanyika ndani ya simu na kwenye saa vile vile unaweza ukafanya. Kwa hiyo ukifika haya maisha uta experience maisha mazuri kabisa. Mimi mwenyewe kama na experience, why not you? Ni kufanya maamuzi tu, maisha yaende. Kwa hiyo maana yake usisahau unapewa na coin 30,000 ambazo zinakulipa coin 200 kila siku. Ukifika ranki ya Sapphire, maana yake you cruise for couple. Hiyo ndo zawadi ya kwanza. Zawadi ya pili ni elisi ambazo zinakupa coin 1,000 kila ukilala ukiamka. Na kumbuka hizi coin 1,000, my dear friend, nimeisha kuambia you will get paid for 15 years. Huyu mtu kwa lugha nyingine ana BST 10 za kuuza sokoni kila akilala akiamka. Kama sio tajiri ni nini? Na ni 1% dunia nzima. Tunaye mmoja anaitwa George Nestor Ruwanyura kwenye hii koro amejirebo kama the kingdom from the king. Huyo ndo Sapphire aliyopo kwa sasa. Kufika hapa maana yake ameleta mzigo wa pesa usiopungua dola 500,000 kwenye system. Haya, Emerald unapewa dola 35,000 au hiki cheo cha Honda. Sasa mimi nawaambieje? Wote mnaotaka kura ya dola 35,000 zangu na kupanda gari langu nitakalolinunua, mnatakiwa kuleta watu mezani. Let's do this business. Kura hizi hela pamoja na mimi. Get to the top. Twende kwa pamoja tuweze kufanikisha. Usisahau kwamba the vision is to raise 1,000 family, become millionaire in dollar, working online independently. Kwa hiyo ninapokuja kwenye kazi ya kufundisha, I give it all what is within me. Kwa hiyo sasa twende kwa pamoja ili muweze kufanikisha. Niko hapa ninalipa 2% za shareholding, nimepewa coin 150,000 ambazo zinanilipa coin 3,000 kila nikilala nikiamka. Lakini usisahau huu ni mzigo wa pesa ambao nimeweza kupeleka kwenye kampuni. Haya, mimi na timu yangu. Black Diamond ndo cheo ambacho nakikaribia soon, muda si mrefu utasikia Valeria Raphael Kibate, she is a Black Diamond, a first lady in this world, in this company. Yeah, clap for her. Kwa hiyo mtasikia makofi kama hayo, the world will clap for me. Na nikifika hapa, my dear friend, Yani nitajua kwamba nimefanya biashara. Yani hapa mimi sijafanya biashara, ila siku nikifika hapa I think my heart itarelax kidogo kwamba okay, at least you have done something in this company. Imagine ukifika hii kampuni unapewa passport ya kusafiri mataifa 150, mataifa 158 bila visa. Maana yake mimi nikiamka na kisha kinaniambia nenda Nigeria, naenda airport. Ush, ni hela yangu tu ndio inayonipeleka basi. Na nikifika hapa kampuni inanilipa 5% kutoka kwenye mgao inaotoa, lakini bado kampuni inanipa 1% kutoka kwenye kampuni, mapato ya kampuni. Bado nipewe hayo makoini ambayo yananilipa koini 11,250 kila nikilala nikiamka. Bado mtu mimi huyu huyu kampuni nitunze. Yani mimi nikisema ninaelekea hapa, yani hawaniulizi ulizi, lakini bado kama Tanzania najihisi sipendi pendi, maana yake ana uwezo wa kutafutia uraia wa nchi yoyote ile na ukaishi. Wale wote mnaopenda kuishi nje ya nchi, please do this business, you will see this miracle. That one, na kuhakikishia hii kampuni inafanya maajabu, imekuja kutufanya mamilionea. Fikiria, ameweka cheo cha Phoenix, akupe gari linaitwa Bentley lenye artificial intelligence, ambalo ukiwa unatembea barabarani lina uwezo wa kukuendesha lenyewe, likifika kwenye mataa lisimame lenyewe, au lijue kwamba haya ya kijani yameruhusu twende, ili jamani, huku kana kuongelesha, are you okay Valeria, do you want to sleep? Can I switch this seat and become bed so that you can sleep? Wewe ukifika kwenye destination kakwambie, hello Valeria, get out from the car, you are now at a destination point, welcome back tomorrow. Wewe haya maisha unayapata wapi? Kwa hiyo mimi nikifika kwenye hii biashara hii kampuni, kwa kweli nasema bring Bentley car here. Nilienda South Africa nikayakuta, jamani, nilihisi kuchanganyikiwa. Nilitest the sweetness of this car, nikasema wow, kumbe huyu mwenye kampuni anajua mambo mazuri. Sasa fikiria, maana yake mpaka unafika hapo, wewe na timu yako mmetengeneza volume ya dola milioni 4.4 side zote mbili, lakini kikubwa kingine zaidi unapewa 7% as a shareholder. Shareholder hii inayoizungumza ni ya kwenye Beastborn blockchain, you can imagine. Bado ulipo koini 750,000 ambazo zinakupa 37,500 kila ukilala ukiamka. Sasa mimi nikifika hapa jamani, yani kwa nini nisiajiriwe na hii system inaitwa Fidelity? Ninaajiriwa wapi? Kwa nini nisihangaike, nisitumie muda wangu kuhangaikia hii system? My dear friend, I'm not sleeping. Sometimes inafika sehemu nakosa usingizi kabisa, nikiwaza maisha kama haya, najiuliza when it will come real in my life. Lakini as long as nimeshikilia barabara, kuna siku nitafika. Crown Eagle, it is our destination point, ambapo akupe dola 400,000 au akupe penthouse. Tukisema penthouse, maana yake ina kila kitu ndani. Furniture zote tena za kisasa, sio za kusingiziwa. Halafu imejengwa na vioo. My dear friend, hicho kioo hata ukikipiga bunduki, ule mtutu hauwezi kulipua hicho kioo. You can imagine hayo maisha unapewa na nani? Lakini bado si hilo tu, anakupa makoini milioni 1.5 ambayo haya makoini yatakuriwadi koini 150,000 kila ukilala ukiamka. Koini 150,000 ni sawa na BST 1,500. Mimi haya maisha nayataka, nitayapambania. If not you, I will choose another person. Hii population dunia ya kwetu tu ya Tanzania peke yake ina population ya watu milioni 65, milioni 10 kama ndo matajiri tunawasema maentrepreneur. Kwenye milioni 10 I just nataka 1% kama haijatimia, I will never sleep until this money come to me. As long as Fidelity Group inaishi, I will get to the top, ambapo utakuwa wewe umetengeneza dola milioni 8.8 side zote mbili kwenye hii kampuni, na haya maisha yote yanakuwa yamekuijia. Yani hapo ndo tunasema bye bye poverty, you are not part of my life. My dear friend, kama unachukia hali inayoitwa hali ya kimaskini, please come in this company, let's work together. I assure you a success if you give it 100%. Karibu sana, usiache. Sa naweza ukawa unajiuliza kwamba tangu mwanzo wa presentation hivi sasa nawekaje hela? Yawezekana huko na washwa washwa, hela zinawekwaje au nazitoaje hela zangu?
Zile pesa unazolipwa kwenye system, ukiclick withdraw, maana yake unachotakiwa ni kufungua wallet mojawapo, either Binance wallet au Trust Wallet au wallet zozote zote ulizonazo huko duniani unazojua. Fungua ile wallet, chukua wallet ya USDT Tron Network, link na akaunti yako. Fungua, chukua wallet inaitwa Bitcoin, link na akaunti yako. Utaclick withdraw, utakachokuwa nakatwa ni 7%. Hela zinawasili kwenye akaunti yako hiyo tunazoita wallet ndani ya masaa 24 au 48. Lakini minimum withdraw ni dola 25, maximum dola milioni 5 per day. You can click withdraw na zije kwako. Wewe tengeneza maisha ni ya kwako, jenga timu. Dunia hii ina population ya watu bilioni 7.8. Au ni watu ambao wanachase for food every single day. Find 1%. Robert Kiyosaki alishatuambia waje kwenye maisha yako wakutengenezee utajiri, lakini kilicho kikubwa ni kufanya kazi kwa teamwork. Tuna withdraw pesa zetu free of chance. Wateja, kwa hiyo tumebadilika kuwa mawakala. Wateja wana deposit kwetu, tunawawekea hela kwenye system, maisha yanaendelea. Deposit to me, I will give you my money into the system, you activate your package, basi maisha ndo yanavyoenda. We do teamwork like that, tuna withdraw for free, hatuhitaji hayo makato yasiyoeleweka. Asante sana ladies and gentlemen, mliotoa muda wenu kunisikiliza. Ninakuambia let's get to the top together, the bottom is overcrowded. Let's get to the top. People who are hungry, they are willing to do something which others are not willing to do. But understand, if you do what is hard, your future will be easy. And if you do what is easy, your future will be tough. Baada ya kusema hayo, nikushukuru sana. Kama una swali, please can you unmute and ask those questions, nitajibu. Asante sana na karibu.